Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, what's good? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Leo niko na ugeni kutoka ufalme wa Singeli. By the way, niko na DJ Tito.
Yeah.
Ni DJ lakini sasa hivi naona kidogo ameingia kama producer hivi kwenye upande wa Singeli. So kuna mengi tutazungumza kupitia E-Talk ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. DJ Tito, what's good man?
Niambie mzee. Yeah, I'm cool.
Uko poa?
Yeah.
Karibu sana Rick Media by the way.
Asante mzee.
Okay. In short tu kwa watu ambao hawakufahamu vizuri, DJ Tito ni nani kwenye entertainment industry tunapozungumzia kwenye Singeli?
Unapozungumzia kwenye Singeli, mi ni DJ wa Singeli, ni official kabisa DJ wa Sholo Mwamba, Mwamba Geu Chuma Nondo Steel Wire.
Yeah. Okay.
Yeah, yani official kwake, lakini kama mtu atapenda ni mikono yangu, yani nazungumzia kwa upande wa kutengeneza kazi.
Yeah.
Yeah, unawasiliana na mimi, namba zipo nadhani kwenye akaunti zetu zote za Instagram, ukienda kwa Sholo Mwamba kwangu pale namba zipo pale, utapata namba pale, utapata mwongozo, tutakutana, tutafanya kazi.
Yeah. Kwa hiyo wewe ni DJ official wa Sholo Mwamba, lakini pia mtu yoyote anaweza kufanya kazi na wewe.
Yeah. Anaweza kufanya kazi na mimi.
Mkataba uko vipi hapo na Sholo Mwamba? Au mna mkataba ambao umeandikwa au ndio mnapiga kishikaji? Yeah.
Unajua mimi na Sholo Mwamba mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kimkataba.
Yeah.
Sasa unajua sisi tumeanza harakati mimi na Sholo Mwamba toka 2000 nadhani na 14.
Yeah.
Umeona mpaka sasa hivi ni miaka mingi, sasa imefikia wakati hata ile mikataba yenyewe kwa sababu yani maisha yamebadilika, nadhani tumekuwa family yani, umeona, yani la kwake la kwangu, la kwangu la kwake, yani wazazi wake wenyewe hata kama kutakuwa kuna matatizo ya kifamily nakuwa nachekiwa, naitwa, kuna issues za familia upande wa kina Sholo nahusishwa, upande wangu anahusishwa, kwa hiyo tumekuwa ni ndugu hivyo, tukikwaruzana wazazi wanakutana, wazazi wake wazazi wangu, vitu vinakaa sawa, maisha yanaendelea.
Okay. Yeah. Okay. Kwa mshakuwa familia sasa.
Tumekuwa familia.
Auoni sasa kuna umuhimu sasa ukiachilia mbali masuala ya familia, tumeona kwenye burudani entertainment industry kuna ile kuvunjika kwa mikataba ghafla tu watu mnaacha kufanya kazi, mnatimuana, lakini ukiwa na mkataba basi inakuwa sure wewe kwamba mimi bwana niko kwa Sholo, ni kwa Sholo. Umeelewa?
Yani umeona labda mimi na Sholo the way tunavyoishi, yani kwanza ikija kazi, yani kuna vipengele ambavyo vipo, yani tuna makaratasi yetu ambayo yapo, umeona sisi tuna mikataba migumu sana yani ya kiuni kweli kweli, yani kisema mikataba ya kiuni kweli kweli kiasi kwamba kuna wakati mnazungumza, anaweka simu naeka simu, tuna rekodi sauti yake na anakuwa nayo mimi, sauti yangu anakuwa nayo yeye.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa likitokea lolote lile, ina maana yeye atabishana na sauti yake.
Okay.
Ya, kwa sasa hivyo vitu vipo, kila mmoja anajua jinsi alivyohifadhi vitu vyake, lakini toka tumefanya hizo mambo hakujawahi kutokea tofauti. Ni miaka mingi, na mimi tangia nimeanza kufanya kazi na Sholo hamna siku ambayo sijaenda kufanya kazi na yeye, yani kwamba kumetokea sijui mkwaruzano. Mikwaruzano ipo, si unajua sometimes kwenye kazi.
Una mwaka wangapi kwa sasa unafanya naye kazi? Sogelea mic kidogo.
Nikihesabu kutoka 2014 mpaka hii 2021, hapa ni miaka mingi kidogo hapa, saba fulani hivi.
Ndio? Kama 7 hivi. Yeah, miaka 7.
Sasa unajua kuishi na mtu miaka 7
Ni mingi we.
ni mingi yani, ni mingi sana.
Okay.
Kwa changamoto zipo, unajua hata vikombo si vinagongana gongana.
Yeah.
Kwa na sisi pia changamoto hizo zinatokea, lakini inategemea wewe unalipokeaje swala la mwenzako linapokuwa kuna matatizo. Lazima mmoja akubali kujishusha.
Okay.
Kwa ukielewa hilo ujue mnafika mbali zaidi.
Okay. Miaka 7 unafanya kazi na Sholo Mwamba. Nataka nifahamu, haijawahi kutokea labda, unajua kwenye muziki huwa kuna zile beef za hapa na pale, hasa wasanii wa Singeli mnatajwa kuwa na beef za hapa na pale za chini chini zipo nyingi sana.
Ndio.
Haijawahi kutokea labda time kuna mtu anataka kufanya kazi na wewe anakuita, bwana Tito, njoo tufanye kazi, kwa sababu anajua uko kwa Sholo, kwa hiyo anataka kumkomoa Sholo akuchukue wewe, kwa sababu anaamini kabisa labda uwezo wa Sholo unategemewa zaidi na wewe.
Wapo sio mmoja, wengi tu, wapo wengi tu washakuja, wengine wakaniambia kabisa bwana, sisi tunakupa mkataba na ili kukusainisha tunakupa na hela kiasi kadhaa, umeona bwana, uhamie huku. Lakini mi mwenyewe na akili yangu, unajua hata kipindi kuna wakati tulikuwa tunafanya kazi, Kati ya Sholo Mwamba na Manifongo, wote tulikuwa katika management moja.
Yeah. Ndio.
Umeona bwana? Ikatokea matatizo katika ofisi, yani katika management ile.
Yeah.
Kwa maana hiyo Sholo akasema kwamba bwana, kama vipi, kwa sababu mimi sipendi matatizo, tutakapoelekea tutapelekana mpaka kwa wazazi, vitu vitakuwa vikubwa.
Yeah.
Kama vipi bakieni na Manifongo, mimi acha niangalie ustaarabu wangu kwa upande mwingine.
Okay.
Umeona? Hasa kipindi hicho mimi niko na play part kote, yani kwa DJ ndo nipo katikati, yani Manifongo na show naenda nampigia, Sholo na show naenda, kwa sababu wote tupo kampuni moja. Kwa hiyo sometimes show tunaenda tunapiga pamoja.
Okay.
Kwa hiyo zilivyotokea zile harakati za kugombana gombana, nadhani kipindi kile ndo Manifongo ameachia Inaga Ushemeji, yani alikuwa wa moto.
Ya moto.
Umeona? Kwa Manifongo wa moto, Sholo ndo hivyo anahangaika. Sasa Sholo akachukua karatasi zile za mikataba akazichana chana mbele ya tajiri. Umeona? Mambo yani aliomba kikao, tumekaa. Sasa Sholo baadaye aka yani pale pale mbele ya kikao, yani alifanya mambo ya kiume yani. Akaniambia bwana Tito, wewe mshikaji wangu, kama unaamua kubakia na mablasa zako freshi, unaendelea na Manifongo freshi, mimi naangalia ustaarabu wangu ko na kusikiliza wewe unaamua lipi. Hapo Manifongo alikuwepo, mabosi walikuwepo, na Manifongo ukiangalia bwana anainaga ushemeji kwa DJ mwingine yoyote unaona kabisa da mwana kasainiwa mashow makubwa makubwa yale nini hivi na hivi, yani unaona vitu vipo tayari yani.
Mm. Mm.
Ila mimi nikachekecha, nikafikiria, nikaona huyu niga huyu mimi nisingeweza kujulikana bila huyu niga, hata mablaza nilikopo nao wasingeweza kuniita bila huyu mshikaji. Umeona bwana?
Mm.
Kwa kama vipi bwana, mimi nikamwambia jamani, mimi nimenikuta nampigia mziki mshikaji.
Mm.
Kwa kama vipi, acheni mimi niondoke na mshikaji.
Okay.
Kwa sababu Manifongo alikuwa na DJ wake.
Mm.
Sasa hivi amchukue DJ wake afanye naye kazi, mimi nitaenda kufanya kazi na nani? Na Sholo Mwamba.
Sema
Pale Sholo Mwamba akanishika mkono tukaondoka.
ulibeti vizuri kwa sababu sasa hivi Sholo bado yupo, Manifongo kama katoka kwenye ramani hivi.
Si unajua si maisha ya mziki hayo, kuna leo kuna kesho.
Mm. Mm.
Nizamu, ukiwaheshimu watu unaofanya nao kazi na kila mtu ukamheshimu, ukasikiliza ushauri wa watu, ukifuatilia maushauri yale unafika mbali, yani ukiwa muelewa.
Okay.
Lakini ukiwa wewe mjuaji kwamba kila kitu unajua huwezi kufuata ushauri, lazima ufeli.
Yeah. Yeah.
Ufeli kupo.
Tunaambiwa kwamba Manifongo alikuwaga ni DJ wa nani? Wa Sholo Mwamba, right?
Yeah.
Alikuwa DJ wa Sholo Mwamba. Wewe tayari ulikuwa pale kwa Sholo Mwamba, ulikuwa bado hujafika?
Alikuwa DJ. Kipindi hicho Manifongo yeye ni DJ, mimi nilikuwa ni shabiki tu, naenda kwenye mziki kushabikia. Alafu yani Sholo Mwamba mpaka nakuja kukutana naye mimi, yani kuna wakati Sholo alikuwa anaimbaga na filimbi. Umeona, anatembea na filimbi. Sasa huko mtaani huko enzi hizo zilikuwa enzi za kina Alidi Kapala, kwa kina Msaga Sumu hawa ndo walikuwa wanasumbua kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo Sholo Mwamba alivyokuja kutokea, tukawa tunasikia bwana kuna mtu ana kiduku kipo pembeni anaimba na filimbi anaitwa Sholo Mwamba. Kwa hiyo na sisi tukopo sio hata wadau wake, yani sio hata mashabiki zake kiukweli kabisa.
Yeah.
Umeona? Sisi tukopo tunaenda tunawashabikia hao wakina Msaga Sumu, wakina Alidi Kapala. Kwa tukawa tunahamu, mimi na hamu yani nikiwa na washikaji zangu tunatamani yani siku tumuone huyo Sholo Mwamba.
Mm.
Umeona? Kwa siku iliyotokea kukawa kuna shughuli nadhani kwa ndugu zangu hivi Mbezi, wakawa wanamuhitaji sasa Sholo Mwamba kwa sababu ilikuwa pole filimbi filimbi, yani kila mmoja anataka filimbi. Kwa hiyo ikabidi mimi nitumwe nimtafute. Nikafika, nikabahatika, nikafika mpaka kwake, kaingia nikamkuta pale kwake, yuko na washikaji zake, kaongea naye biashara, akaniambia bwana tarehe hiyo mimi tayari nina kazi. Umeona kipindi hicho ananiambia vigodoro tofauti na sasa hivi.
Mm.
Akaniambia mimi tayari na kigodoro cha watu afu mbali. Kaona sio riski. Kwa mara ya kwanza nikamuona, ila sijawahi kumuona akiimba.
Mm.
Kwa nikawa natamani siku nimuone akiimba.
Mm.
Ndo siku hiyo ikafika bwana, kuna mshikaji wangu mmoja nakaa naye mtaani huko, naye ndio mshikaji wake sana na Sholo. Sasa kwangu mimi yule mshikaji ni kama blaza. Kwa hiyo Sholo akawa amekuja kwa blaza kuja kutembea, ila yeye alikuwa na safari zake anaenda kwenye show. Sasa hapo bila shaka ndio alikuwa na matatizo na Manifongo, kwa sababu alikuja anaenda kwenye show yuko peke yake, hana DJ, hana nani, yani alikuwa yuko mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ile safari ile, na kipindi hicho mimi ujue nilikuwa nishaanza anza utundu wa kuchezea chezea ule mziki.
Mm.
Yaani kuna baadhi ya vitu tayari nikawa nishaanza kumaster, kwa sababu kipindi kile nakumbuka tulikuwa tutembei na laptop, Tunatembea na flash, tunaitwa DJ flash, yani ukikuta laptop ya mtu unachomeka, una install programu yako ile, kwa sababu sisi tuna programu tofauti ujue.
Unaamsha. Visual DJ?
Visual DJ, lakini sio Visual DJ kama sasa hivi unajua kuna hizi sijui 8, kuna 7, kuna sisi tunatumiaga 6.
Okay.
Tunatumia 6 au unaweza ukatumia ndogo yake 5, ndio unaweza ukafanya ule utundu unaosikia vile vigoma unavyovisikia.
Kwa sababu haina vitu vingi sana.
Yani sijui nikwambie, yani umeona hizo buttons za kwenye laptop hizo? Sisi hizo zote tunaziedit, tunakuwa tunazichezea tunavyotaka sisi. Yani ukifanya hivi kitalia kigoma hichi, ukifanya hivi vitu vitazima, ukifanya hivi kitu kita, yani hivyo, lakini nyingine hazina huo mfumo. Kwa blaza akaniambia, bwana wewe unatamani kumuona akiimba? Twende. Kweli mimi nikatoka nikaenda, nakumbuka tulivyoenda Kongowe, ilikuwa Kongowe si makempu haya. Tukafika Kongowe, kufika kwetu tukamkuta DJ mmoja ana kitambi mtu mzima. Kupiga mziki huyo bwana hawezi. Umeona bwana? Kupiga mziki anaoimba kina Sholo hawezi. Sasa imefika muda wa show, Sholo aimbe. Mzee kwanza ile programu hana. Mzee zamani si unajua tarabu zilikuwa zinatamba, kwa sababu zamani unajua sana Singeli walikuwa wanaimbia kwenye tarabu.
Yeah. Okay.
Umeona? Kwa sasa limekuwa tarabu pale, mzee yeye haelewi, yeye kakaa na kunywa zake soda anapiga tarabu. Bwana da jamaa anataka aimbe. Jamaa na DJ. Mimi nikamwambia hebu ngoja niweke, nikachomeka flash, nikagusa pale nilivyoweka sebene, Sholo akasema bwana hebu tulia humo humo. Yeye akamaliza shughuli zake. Sasa kuna baadhi ya vitu mimi nikawa naeka, nikamfurahisha, akamwambia da mwanangu bwana takuwa basi nakushtua kwa sababu kuna vitu umenipigia. Safari yetu ilianzia hapo yani kwa ufupi.
Ndio maisha yakaenda wewe na Sholo mpaka leo hii.
Mpaka hivi leo yani.
Okay.
Ya.
Tuzungumzie hili swala la production ya Singeli. Unajua Singeli inasemekana kwamba ni muziki mmoja complicated sana. Nikizungumzia complicated inamaanisha kwamba sio kila producer wa muziki anaweza akaproduce muziki wa Singeli.
Ni kweli.
Inakuwaje?
Kwa sababu unajua ili mtu wa singeli aweze kuimba ni lazima biti ianzie kwa DJ wake.
Okay.
Yaani udj wa singeli ni uproducer.
Auitwi kama ni DJ ya kawaida, ni DJ lakini ana produce moja kwa moja.
Yaani ule si yani umeona hata upigaji basi ingekuwa ni sometimes unaenda unaona unaenda kwenye show unamkuta DJ yupo pale mkubwa tu, labda unakuta anaambia anapigia wasanii wote, lakini anapokuja msanii wa singeli anapanda DJ wake.
Yeah. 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 Anapanda DJ wake.
Unadhani ni kwa nini? Na kati msanii wa singeli kwanza anaimba live, hicho ndio kitu tofauti.
Okay.
Yani anaimba live, haina ile si playback kwamba unaweka nyimbo inafuata nyuma na wewe unaifuatisha nyimbo yako kama ulivyorekodi.
Yeah.
Hawana hizo, wala wanaimba live. Kwa hiyo ile beat unavyoisikia pale inapigwa live, inaingiziwa vigoma, inafanywa kila kitu pale pale. Kwa hiyo huo ni producer. Yani kazi ambayo inafanyika studio kwa producer, wewe unaifanya juu ya stage pale moja kwa moja. Ndio kitu ambacho sisi huwa tunakifanya.
Okay. Na okay.
Kwa ni kitu ambacho ukitaka kukijua kitakugharimu, kitachukua muda, ufanye mazoezi na mtu, ujue anavyoimba, anaishia wapi ili wewe uamke wapi, ana wapi anatakiwa aimbe, umwekee hivi, yani hivyo ufanye sana mazoezi, uwe na mtu, yani mtu wako uwe naye muda mwingi uko naye ili msipishane kwenye show, kwa sababu yeye anaimba live na anakutegemea wewe uliokuwa huko nyuma, unaweza ukamchezesha vizuri. Kwa hiyo ukikosea tu ina maana naye umemtoa.
Yeah. Inakuwaje watu wanavyochukulia muziki wa Singeli kama ni uhuni? Ni kweli kuna uhuni mwingi sana kwa Singeli, wasanii unaishi nao wewe mwenyewe pia ni DJ huku ni producer.
Kwa huko tulikotokea huo uni uliku, yani kulingana na jinsi mashabiki wa ule mziki walikuwa wako hivyo, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mziki wetu wanacheza mpaka viongozi. Alafu kingine, yani hamna sehemu unaweza ukaweka show ukaweka tamasha usimhusishe msanii wa singeli. Umeona? Kwa hiyo ina maana sasa hivi hata kama ndo Masaki wapi eti inapigwa show, lazima mtu wa singeli utamkuta mabichi mabichi huko, msanii wa singeli anakuwepo na unaona watu wanaburudika vizuri. Umeona? Uhuni ulikuwepo zamani, si kama kwenye mnanda zamani watu walikuwa wauni wauni, unasikia ukienda kwenye mnanda hivi na hivi. Mambo ya zamani yalikuwa yamepitwa na wakati sasa.
Okay. Tito, nakumbuka show ya ilikuwa tujimwage sio ya nini ya Harmonize. Ilikuwa ni yes, Jipoze.
Jiachie si jiachie si sayona twist si jipoze si.
Ilikuwa Sumbawanga, right?
Ya.
Ulienda pia?
Nilienda.
Wakati upo jukwani pale katika mixing zako na msanii wako, Uligonga Tetema, kionjo cha wimbo wa Tetema wa Rayvanny.
Ndio. Yeah.
Hivi haikukuletea shida kwa Harmonize au pengine ilikuwaje mpaka ukawa huru kufanya kile ulichokifanya? Tunafahamu hawa wawili sasa hivi kibiashara haziko sawa. Kwa sasa hivi inaonekana iko hivyo kwamba labda Rayvanny na Harmonize, tukiacha sasa hivi tu, tayari Harmonize alikuwa ameshafungua lebo yake anajitegemea, na huku Rayvanny yuko chini ya WCB. Hizi record label ambazo zinaonekana kwamba kibiashara haziko sawa. Wewe kwenda kupiga wimbo wa mtu mwingine, kionjo cha mtu mwingine kwenye show ya mtu mwingine, uone kwamba haikuletea shida?
Sasa nikwambie kitu. Unajua mziki wa singeli ni ubunifu. Alafu unapompa unajua Sholo hana timu.
Okay.
Sholo yeye hana timu. Yeye ni msakatonge. Yaani kama mimi mwenyewe ni msakatonge. Mimi ukinipa show ya Wasafi tunakuja tunafanya, ukitupa show ya Harmonize tunaenda tunafanya, sijui ukitupa show ya media hii, media hii, hata media yako hii tunaenda tunafanya. Yaani sisi tunafanya, sisi ni wasakatonge, hatuna timu. Umeona? Kwa hiyo unapompa show Sholo Mwamba, Sholo Mwamba yeye ana uimbaji wake na ana vitu vyake, anaamini mimi nikifanya vitu vyangu hivi nitaua.
Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa unapoanza kumletea limit, yani kwa mfano kama Sholo Mwamba anavyoimba, kuna wakati kama kile, yani sisi ni wabunifu ujue, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ubunifu sometimes tunachukulia nyimbo imehit. Kwa hiyo sisi wao wenyewe hawawezi hata siku moja wakajua hao wamefanyeje mpaka hichi kitu wamekifanya. Sisi tunajua wapi tunakata, wapi tunaweka na wapi tunafanya hivi, na tutaimba hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi kwa kutumia huo huo mziki wao waliofanya wao.
Yeah. Okay.
Kwa mfano kama nani yeye Harmonize, mbona sisi tukienda kwenye show sometimes za upande wa pili huku kuna kile kipande chake mimi naingizia kinafanya A E I O, afu kinakuja kinaingia cha uno pale.
Okay, kwa siku ile haikukuletea shida bata.
Yeye mwenyewe Harmonize mnyamwezi anaga mambo ya kishamba shamba, si unajua hawezi kwanza. Sasa mimi utakuja kuniuliza vipi, utakuja kunikataza vipi kwanza kwamba bwana wewe kwa nini umepiga nyimbo ya Rayvanny kile kionjo hivi? Nitakwambia mambo yako na Rayvanny mimi usiniletee babu, hayo mambo yako, si unajua mimi na harakati zangu. Umeona bwana, ungeniambia mapema toka chini, kwa sababu wewe hujui sisi tumejiandaa vipi kishow.
Okay.
Umeona, ingekuwa DJ wa kawaida unamwambia bwana leo hapa nyimbo za WCB sitaki kuzisikia. Na sijai kumuona akifanya hivyo. Mbona kwenye show pasi zinagongwa kibao?
Yeah.
Kwani wewe ushuhudii bwana?
Okay. Tuje kwenye ngoma ya IBRAAH sasa hivi ambayo amefanya na Kinata MC, right?
Yeah.
Ngoma inaitwa Dole Migo.
Inaitwa Don Migo.
Dole Migo.
Yeah.
By the way, mle ndani umetajwa kama DJ, upo na B-Boy. Wewe umetajwa kama DJ mle ndani.
Yeah. Wamenitaja kama producer hivi. Yeah.
Producer, kama producer, yes. Umetajwa kama producer.
Asa
Ilikuwaje mchakato mzima mpaka ukawa featured mle ndani kama producer pia?
mchakato kwanza nilikwambia nadhani mapema kwamba kazi anayoifanya DJ wa Singeli ni kazi ya kiproducer, ila tu tofauti kwamba anakuwa labda anapiga live pale kwenye show ndo DJ lakini yani ni kazi ya kiproducer, ila sisi tunafanya kama DJs. Umeona? Kwa hiyo sasa mchakato ulivyokuwa, ilikuwa ni mida ya usiku, yani ilikuwa ni usiku kwenye kama saa 4 saa 5 hivi.
Yeah.
Umeona? Nilikuwa naelekea kwenye kulala kwa sababu nishachoka, akili nayo ilikuwa ishachoka hapo, mtu anapumzika.
Yeah.
Akanipigia Chopa, nadhani meneja alinipigia, bwana Tito inakuaje? Poa. Oya oya, akaambia oya oya. Bwana mwanangu nilikuwa tunataka biti. Umeona, sababu nataka ni uchafue mji, tunataka biti. Nikamwambia nataka biti mzee, wewe unaimba? Akaniambia hamna. IBRAAH anaimba, IBRAAH anakupigia hapo sasa hivi, au mpigie namba yako sio nayo. Nikamwambia atanipigia. Kweli kuna huko IBRAAH akanipigia, Tito bwana nifanyie mpango wa biti kali 3. Umeona, sasa kidogo ikawa utata kumwambia kwamba da, kwa sababu mimi ujue wasanii wa Singeli wengi nawajua.
Okay.
Akinipigia simu sijui labda Bwax nani nani Meja, nataka biti au Dulla Makabila hivi, na uwezo wa kutengeneza kwa sababu najua uimbaji wake, naweza nikasikiliza nyimbo, najua yani tempo yake anayoimbia nikatengeneza. Lakini sasa kwa IBRAAH yeye ni Bongo Flava, huku Singeli kwa haraka haraka nikaona da, ningeweza kumtengenezea kama Sholo, akashindwa kupita. Sholo pinchi yake iko juu sana. Umeona? Akaniambia mwanangu wewe nitengenezee kama anaoimba line line, ila beat tengeneza 3 ili niweze kuchagua. Nikamwambia poa. Mi kweli nikakaa nikatengeneza nikatengeneza nikatengeneza, nikaambia hapo vipi? Akaniambia mwanangu hapo fresh.
Poa.
Umeona? Nikamtumia. Umeona? Nikatuma.
Wakaingiza sauti, wakanipigia, bwana inabidi ngoma ifanywe mastering, umeona?
Yeah.
Nikamwambia sasa wanangu, kwa sababu muda walionipigia tena wao wanataka mastering hapo hapo na nyimbo waachie hapo hapo, afu mimi niko mbali.
Itoke.
Umeona? Nikamwambia sasa hapo kwa kuwasaidia, nendeni kwa mtu mmoja anaitwa Kenny. Umeona? Kwa sababu mimi kazi zangu na mimi nikifanya huwa nazipeleka pale, mwanangu ule anamalizia. Kwa hiyo nenda pale amalizie fresh, yani ukimpa tu yeye anajua. Na mimi nilivyotengeneza hiyo beat nimetengeneza katika mfumo wetu tunaotumia mimi na yeye. Umeona? Kwa hiyo kilichofanyika pale, sauti walirekodi sauti na B-boy, mimi nilitengeneza beat, ndio hapo umeona imekuja hiyo producer kwa sababu nimetengeneza beat.
Okay.
Umeona? Final akaja akafanya ule Kenny.
Okay.
Umeona? Kenny yeye alikuja kumix, yani kuweka sauti sawa, beat kuiweka, kuipanga iwe sawa, kila kitu kiwe sawa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe kuhusika kwenye sauti uliproduce na katika zile biti tatu zingine zimewekwa pembeni au Ibra amesema zote hizi mimi nitaishi nazo tu?
Yeah. Yeah. Ibra sasa alichonicheki tena akaniambia, bwana babu, hii beat tumechagua moja ya kufanya hivi, lakini hizi beat mwanangu simpe tena mtu kwa sababu mimi hizi namaliza.
Okay.
Na nakumbuka before, kabla ya hapo nilishampaga beat mbili nadhani.
Okay.
Akanambia, akananipigia sana simu, njoo tufanye kitu, njoo tufanye kitu. Umeona? Nikamwambia nakuja, nakuja, nakuja. Ni kuna vipengele fulani sasa na mimi si unajua na msanii huku, kwa sababu msanii sasa ndo tushakuwa yani mtu na mdogo wake, kwa muda mwingi sana kama hapa tuko wote hapa, umeona kabisa ni kidogo kama watoto kidogo kapiga kule. Kwa kajua kabisa kwamba mimi anaweza asinipokelee, labda yuko na mambo mengi, lakini yule kule atampokelea.
Asipo kwa kweli. Okay.
Umeona?
Okay, sawa Tito. Tuzungumzie kuhusiana na Singeli katika issue ya international. Tumeona Swizz Beatz alijirekodi anasikiliza wimbo wa Meja Kunta na Lava Lava Lewanga. It's like alikuwa vibe sana kuona kwamba kumbe muziki kuna muziki mpya unaitwa Singeli, unajua ni muziki fulani hivi wa Kitanzania zaidi unaoitambulisha Tanzania.
Ndio.
Nataka kufahamu hatua za Singeli unaziona vipi, lakini pia hapo hapo nizungumzie kuhusiana na wasanii wa Singeli. Kuna wasanii wa Singeli mnalalamika kama vile Singeli haipewi thamani ambayo inapaswa kupewa, right? Na wapo ambao wamejitokeza wameamua kuwekeza kwenye Singeli, lakini mmekuwa mkiwa disappoint, mkiwaacha. Let's say kama Meja Kunta na management yake hivyo, na Sholo Mwamba pia aliachana management yake. Shida huwa ni kwamba wasanii wa Singeli hawana uelewa kwa sababu ya ile mentality kwamba ni wahuni wahuni, au shida waga ni nini?
Kwanza nizungumzie hiyo management. Management ya Meja Kunta ambayo ameachana nayo ndio management ambayo Sholo Mwamba aliachana nayo, ndio management ambayo Manifongo aliachana nayo. Sasa sijajua shida hapa iko wapi kwa wasanii.
Watakuwa na shida. Kwa hiyo ni kile Wasowiso, si ndio?
Wasowiso mimi ni ndugu yangu, ila kwa upande mwingine mimi naweza nikasema upande wa wasanii sio wavumilivu. Upande wa wasanii wa Singeli, unajua msanii wa Bongo Flava akimpata bosi anakuwa ni mvumilivu, yani anamsikiliza nini anachokisema, kwa sababu yeye ndo anawekeza pesa. Sababu yeye anawekeza pesa, anataka kujua pesa yake itarudi vipi. Kwa hiyo wewe ukishaona mtu kabisa, kitendo cha mtu kutoa pesa kupeleka studio, kakufanyia video, sio kakuwekea mazingira ya maisha fresh hivi na hivi, ujue kabisa yeye katupa hela na anatamani pesa yake irudi.
Irudi.
Je, itarudi kwa njia gani? Kwa hiyo ni lazima uwe mvumilivu, usubiri, ujue nini anakifanya, kwa sababu yeye ni tayari alishaweka hela na bado anatarajia hela yake itarudi. Kwa hiyo lazima kuna vitu avifanye kwako ili pesa iweze kunini?
Okay. Kurudi.
Iweze kurudi. Sasa hapa kwenye uvumilivu hapa panaonekanika wengi sana panawashinda.
Okay.
Yeah.
Kwa shida kubwa inawezekana ikawa ni hiyo kwa upande wa wasanii wa Singeli.
Upande wa wasanii wa Singeli uvumilivu kwao ni F.
Unadhani kwamba elimu inachangia pia, kwa sababu wasanii wa Singeli wengi wanachukuliwa kama ni watu fulani ambao labda elimu zao ziko chini, mtaani, kutoka mtaa kabisa ile ni.
Inawezekana kwa sababu ujue ukiwa kama binadamu wa kawaida ukitaka maendeleo kwa haraka afu hujatolea jasho, hiyo ni elimu ndogo. Lazima upambane. Ukishapambana sana ndio baadaye unapata faida, unajua kabisa hapa nilianzia huku, sasa hivi niko hapa.
Okay.
Sasa wewe unataka gari, baskeli una. Unajua kuna vitu ni vya ukweli kabisa, lakini mtu mwingine ukizungumzia hivyo ataona kama una kejeli hivi na hivi, lakini uhalisia mtu anaweza kwambia una baskeli wewe.
Okay.
Baskeli una kweli una, lakini sio kwamba unashindwa labda kununua au ushindwi, lakini je, unakitaka kikubwa kidogo una.
Nacho. Okay.
Umeona, kama kikubwa unakitaka kinatengenezewa mazingira, unakuwa mvumilivu.
Okay. Kwa upande wa Harmonize aliwahi kusema kwamba muziki wa Singeli ndio muziki ambao unaweza kufika kimataifa.
Kwa sababu
Unadhani kwamba hii issue inaweza ikawa ni kweli? Yani una imani hiyo?
unajua cha kwanza kitu ambacho mimi ninachokiona mimi na ninachokiwaza mimi, huu mziki wa Singeli light kama ungepewa nafasi kwamba ndo uwe mziki official wa Tanzania, yani kwamba ukizungumzia Tanzania, yani hata kama ndo Harmonize au Bwana Simba anasimama, kwa sababu wao ndio wanaotuwakilisha katika miji ya watu mingine. Hamna msanii wa Singeli tuseme kwamba kavuka boda, kwa sababu sometimes kweli watu wanaenda India lakini hatuoni show. Manifongo ameenda India, mimi sijaona show ya India. Meja ameenda India, mimi nimeona tu yuko India ndio kwenye mandege nini, lakini mwisho wa siku sijaona lolote. Lakini hawa kina Diamond, akina Harmonize wanaenda kwenye miji ya watu, unaona kweli kijiji cha watu kweli kipo na watu kweli wanacheza mziki, lakini mziki wanaocheza ni mziki wa Bongo Flava. Kwamba kitu ambacho kingefanyika kama mziki wetu ungekuwa ndo kwamba bwana wasanii wote kwa pamoja, kwamba bwana sisi poa tunaimba Bongo Flava, tunafanya hivi, tunaimba hivi. Mbona sasa hivi wanaimba mpaka makwaito haya, wanaimba mziki wa Kinigeria, wanaimba mziki wa wapi? Yaani miziki mingi wasanii wa Bongo wanaimba. Lakini je, mnaweza mkawaconvince wasanii wa huko wa miji mingine mnaoimba miziki yao nao wakaimba mziki wenu? Je, mziki wenu ni upi ambao wanatakiwa kuuimba? Basi pale bwana sisi tuna mziki wetu unaitwa Singeli, kwamba huu uwe mziki official wa Tanzania. Hapo naamini ki international mziki utaenda, kwa sababu ili Diamond aweze kukushawishi wewe, akushawishi uimbe Singeli. Sasa leo hii Wizkid ukiimbishwa Singeli na Diamond bado hajaenda international.
Umeenda.
Umeenda international, lakini usitegemee eti kwamba kutatokea labda maajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba Sholo Mwamba siku bwana na Davido hapa umepiga Singeli lao la kibabe. Hiyo miujiza. Lakini kuna watu wanakutana kama vile Harmonize wanakutana na Davido ile uso kwa uso, huyu hapa Davido, bwana mwanangu tufanye ngoma hivi na hivi, Davido kweli kakunjua. Wewe kwa sababu ndio umeomba kufanya ngoma, si atataka biti aisikie, utamuelekeza sasa, bwana mwanangu, bwana kwa Tanzania kuna mziki wetu mpya tumeuanzisha. Unamuelekeza mziki uko hivi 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 hivi. Hebu sikiliza, hata kama kitu unaweza ukapiga simu kwetu sisi. Sisi kwa mfano kama mimi siekage hela mbele. Yaani mimi ndio nikogo hivyo. Huwa siekage hela mbele. Mimi naamini kabisa nitakachokufanyia kikikupa wewe manufaa ukafanikiwa ukaona da yule mwana kweli ka bless kafanya kilo safi hajanisumbua haja nini na nini, wewe unajua fadhila zako utazilipa vipi.
Vipi vipi? Bwana sawa, nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu. Instagram mtu anaweza kupata vipi huko kwenye mitandao ya kijamii nikimaanisha pia?
Ni DJ Tito, unaandika DJ double T I O H, DJ Tito, unanipata hapo kirahisi. Mitandao mingine hiyo msitumii, si Facebook sijui nini, huko anatapeliwa watu huko, afu baadaye unakuja kuletewa kesi. Situmii, natumia Instagram.
Haya bwana, mimi naitwa Ricky Kisalala Sani. Hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Nilikuwa na DJ Tito, official DJ wa Sholo Mwamba.
Ya Sholo Mwamba.
Tumezungumza mengi sana, yo umeyafahamu kupitia E-Talk ya Rick Media. Behind the camera yuko director Mo, lakini pia leo Mirado ametoka kwenye kinasa, ameenda kushika kamera, au sio? Bye bye.